9 Disemba oye! Usafi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru sana tena sana watumishi wote, wananchi wote wa Mbozi kwa namna moja au nyingine, kwa namna walivyoweza kuitikia, kujitokeza na kutii na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kusherehekea sikukuu hii ya 9 Disemba kwa njia ya kufanya usafi. Usafi umefanyika kwa kiasi kikubwa sana. Hongereni sana.
Oye! Usafi oye! Uhuru oye! Leo si ndio siku ya uhuru jamani? Na kuna kitu kizuri kama kuwa huru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote wa mkoa, wilaya, kwa ngazi mbalimbali, naomba nitambue uwepo wenu. Na hili kwa namna ambavyo mmelihamasisha. Tunajua kabisa bila nyie tusingeweza kukusanyika hivi na kufanya hili zoezi. Nami nikiwa kama mbunge wenu viti maalum, niwaombe usafi huu tuendelee nao, sio tu barabarani, lakini hata kwenye makazi yetu. Tunafahamu kabisa wengi hata kukwetua nyasi pembeni ya nyumba zao ni shida. Inapendeza sana kuwa sehemu ambayo ni safi. Otherwise niwapongeze watumishi wote, wananchi wote kwa kushiriki kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa wetu Rais, amekuwa ni rais wa mfano, anatuonyesha njia. Badala ya kutumia pesa nyingi kufanya shughuli hii ya tarehe 9 kuadhimisha uhuru wa siku yetu, wa nchi yetu, tumekuwa tunaifanya kwa kutumia shughuli zingine. Yaani ile pesa iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya shughuli hii inatumika kwa shughuli zingine, lakini shughuli ya tarehe 9 inaadhimishwa. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni rais wa mfano na tutaendelea kumuiga kubuni vitu ambavyo haviingizi gharama nchi yetu. Kwa majina naitwa Neema Gerard Mwandabila, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe. Asanteni sana.
Mimi nichukue nafasi hii pia kuungana na wenzangu kuwapongeza sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushiriki kwenye zoezi hili muhimu kwa mkoa wetu wa Songwe, tukiwa tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Sasa tutakapokuwa tunaitana kwenye shughuli za namna hii, basi tujitokeze kwa wingi. Mimi najua kuna wengine hapa itabidi tuwatafute tafute, kuna wengine walitakiwa kuwepo lakini hawapo. Kwa hiyo katibu tawala wilaya, hebu shughulika na watu ambao walitakiwa kuwepo na hawapo, wamezembea kwenye kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, na hao watu nipate taarifa zao na hatua mtakazokuwa mmewachukulia. Hatuwezi kupuuza maagizo ya Mheshimiwa Rais, hatuwezi kwa namna yoyote, lazima tuyatekeleze vizuri. Sasa wale ambao walitakiwa kuwa hapa hawakufika, na sehemu zingine kwenye halmashauri za mbalimbali za kwenye mkoa wetu, hatua kali wachukuliwe. Shauri, ingieni kwenye nafasi yenu, uchafu uzolewe kwa wakati, vifusi visawazishwe kwa wakati. Hapo ndo tutakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo kila mtu aingie kwenye sehemu yake vizuri.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.